Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Hivi karibuni kulikuwepo kuna stori kubwa juu ya mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Abdi Banda anayechezea Afrika ya Kusini kumuoa dada wa ndugu yetu, dada wa Alikiba, namzungumzia bi harusi Zabibu Kiba. Sasa huku na huku, huku na huku, mashilawadu wametoa za kunyapia nyapia zinazodai kwamba eti kuna mgogoro kati ya bwana harusi bwana Abdi Banda na baba yake mzazi mzee Banda, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa. Tofauti zao zimesababisha mpaka baba mtu kutohusishwa katika sherehe ya harusi ya mwanaye. Inasemekana lakini zote zilizofanyika alikuwa anaonekana mama Abdi Banda. Baba Abdi Banda sijui alipigwa kikono, sijui tu hakualikwa au alialikwa akasusa kuhudhuria. Inasemekana lakini sasa nimepata mawasiliano ya baba Abdi Banda, hemu tujaribu kumuuliza, kumnyapia nyapia, je, atakuwa yupo tayari kufunguka ama?
Halo.
Halo, heshima yako babake Abdi Banda.
Salamu, habari?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Nazungumza na babake Abdi Banda original.
Ndio mwenyewe huyu.
Vipi hapo Tanga, hawajambo?
Ajabu. Nani mwenzangu anaongea?
Mimi naitwa Soudy Brown wa shirika la Wambea Duniani Shilawadu.
Nasemaje?
Ndiyo mzee wangu bwana, da. Harusi mkatunyima bwana sisi wa Shilawadu.
Ilikuwepo sababu kadi zilikuwa chache.
Kadi chache hata sisi watu wa karibu.
Ndio sinajua tena vitu vyenyewe hivi bwana.
Babake Abdi Banda, kwa nini mlialika watu wachache?
Ndio mwenyewe Mungu alivyopenda.
Ila babake Abdi Banda, we haukuonekana harusini.
Mimi hapo penye harusi
Ndiyo. Haukuonekana kwenye harusi.
walikuwepo wahusika ambao ni wa baba zake wadogo. Mimi nilikuwa na dharura kidogo.
Kuna taarifa zinadai kwamba ulikataa kuhudhuria harusini.
Hapana, nilikuwa na dharura tu.
Mzee wangu, ulikuwa na dharura ipi mpaka hujahudhuria kwenye harusi ya mwanao?
Bana, mbona maswali makubwa sana hayo bwana? Natoaje bwana?
Na harusi ilikuja nyumbani Tanga.
Maswali makubwa sana hayo bwana.
Sawa tu. Alafu mzee wangu, kuna mwanadada mmoja anadai kwamba amezaa na Abdi Banda, mtoto anaitwa Ikram, lakini sasa kuna changamoto kwake kuwasiliana na ubabani.
Naam. Amezaa na Abdi Banda.
Ndiyo mzee wangu,
Atakiwa aje kwa baba yake. Babu yake si yupo huko, aje tu.
maana hapo kati anasema kwamba amepata changamoto nyingi sana, pamoja na kwamba alijifungulia Tanga, lakini alikuwa hapajui ubabani kwa mtoto wake.
Aje kwa babu yake huko yupo.
Sawa sawa mzee wangu, na akija huko anakupataje?
Anipata tu namba si ndio hiyo bwana. Sasa aipata wewe umenipataje? Yeye si ndio kunipata. Namba ndio hiyo, atakuja tu Tanga huko ndio kwa familia yake huko.
Na baada ya kupata taarifa hizi kwamba una mjukuu, unazizungumziaje mzee wangu?
Ndio uzuri huo. Akiwa watoto ndio mziki, na wengine wanawatafuta bwana hawapati bwana.
Na je, vipi unamzungumziaje mkweo Zabibu?
Tangu Zabibu nani huyo?
Mkwe wako anaitwa Zabibu,
Mbona simuelewi mimi huyo?
bi harusi ambaye ameolewa na mtoto wako Abdi Banda.
Yeye yuko na mume wake, kwa hiyo simwezi kumuelewa wakati wao ndo wanapendana, wanapendana yeye bwana. Mimi nitafanya niingilie nini wakati nafurahi tu kama mwanangu kaoa.
Kuna mgogoro ambao ulitokea kati yako na mwanao kabla ya harusi ndo uliosababisha wewe usihudhurie sherehe ya mwanao?
Mimi nilikuwa na dharura bwana, kwambia bwana. Mbona sina lolote mwanangu, leo nilikuwa na dharura.
Babake Abdi Banda, ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa na dharura binafsi.
You heard?